Wadau wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC wanaoshiriki katika maonesho ya 8 ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani Geita wameupongeza wakala huo kwa mchango mkubwa katika kurahisisha shughuli za usafirishaji wa bidhaa kwa njia ya maji. Wadau hao wamesema mwanzoni walikumbana na changamoto kadhaa katika mchakato wa kusafirisha mizigo yao, ikiwemo ucheleweshaji wa huduma, lakini kwa sasa hali imebadilika kutokana na ushirikiano mzuri wanaopata kutoka TASAC. Aidha, wamepongeza kwa ujio wa TASAC katika maonesho ya teknolojia ya madini, wakisema umewapa nafasi ya kupata elimu na ufafanuzi zaidi kuhusu huduma zinazotolewa na wakala huo, jambo ambalo litaendelea kuwa chachu ya ushirikiano baina yao.
Kwa majina naitwa Gresheni Mutabuzi, ni afisa mwandamizi katika shirika la wakala wa meli Tanzania. Shirika la wakala wa meli Tanzania kama linavyotambuliwa kwa jina TASAC, ambayo ni kifupi cha Tanzania Shipping Agency Corporation, ni shirika ambalo limekabidhiwa mamlaka ya kusimamia na kudhibiti usafiri kwa njia ya maji. Kusimamia na kudhibiti usafiri kwa njia ya maji kwa maana ya kuangalia usalama na ulinzi pamoja na mazingira kwa ujumla katika usafiri kwa njia ya maji. Lakini pia TASAC imepewa jukumu mahususi la kufanya ugomboaji na uondoshaji wa shehena kwa bidhaa mahususi. Bidhaa mahususi ambazo TASAC zinafanyia ugomboaji na uondoshaji wa shehena, yani clearing and forwarding, ni pamoja na silaha na vilipuzi, kemikali ambazo zinatumika kwenye uchimbaji wa madini, wanyamapori pamoja na makinikia na nyara za serikali. Kwa hiyo utaona TASAC tupo hapa kwenye maonyesho ya 8 ya teknolojia ya madini kukutana na wadau wetu, hususani wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo ambao tumekuwa tukishirikiana nao sana katika mnyororo mzima wa ugomboaji na uondoshaji wa shehena. Kwa hiyo TASAC tumepata fursa ya kupita kwenye wadau wetu tofauti, wadau wa serikali pamoja na wadau binafsi. Tumefanikiwa kupita kwenye mabanda ya mkemia mkuu wa serikali, tumeweza kutoa elimu ya majukumu yetu na pia kushauriana namna bora ambayo tutaweza kuboresha jukumu au mnyororo mzima wa ugomboaji wa shehena. Lakini sambamba na kupita kwenye banda la mkemia mkuu, lakini pia TASAC tumeweza kupita kwenye mabanda ya wachimbaji wadogo na wakubwa. Tumepita kwenye banda la mgodi wa Geita Gold Mining ambao ni GGM, ambao tumekuwa tukishirikiana nao zaidi kwenye uingizaji wa kemikali ambazo zinatumika katika uchimbaji wa madini. Lakini pia tumeweza kupita kwenye kampuni ya African Underground Mining ambao wao ni subcontractor wanajihusisha na uchimbaji wa madini, ambao pia tumeweza kuwapa elimu juu ya majukumu ambayo TASAC tunafanya kwenye upande wa ugomboaji na uondoshaji wa shehena. Kwa hiyo TASAC tumekuwa tukishiriki katika maonyesho haya na maonyesho haya yamekuwa na tija kubwa. Kipekee kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa maonyesho haya hasa katika mkoa wa Geita, kwa sababu yametusaidia TASAC kukutana na wadau wetu. Kiujumla tumepokea wageni wengi sana kwenye banda letu na asilimia kubwa sana ya wageni wetu wametaka kujua taratibu ya ugomboaji wa makinikia, yani mineral concentrate. Kwa hiyo wengi wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kujua taratibu ya ugomboaji wa makinikia, lakini kuna baadhi pia wametaka kujua juu ya namna ya kurejista boti. Yaani wengi wamekuwa na uhitaji wa kutaka kuleta boti katika maeneo yao ya maziwa, kwa hiyo wametaka kujua zile taratibu na mambo mengine mengi. Hivyo kama utafika katika maonyesho ya 8 ya teknolojia ya madini katika viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan, usikose kutembelea kwenye banda la TASAC kwa sababu kuna mambo mengi sana na mazuri ambayo yatakufanya uweze kuwa na uelewa mkubwa sana hasa katika bidhaa ambazo zinagombolewa na shirika la wakala wa Meli Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote wote katika mkoa wa Geita kutembelea katika banda la TASAC ili kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na usafiri kwa njia ya maji pamoja na ugomboaji wa bidhaa mahususi ambazo unafanywa na TASAC peke yake na sio private clearing agents.
Risasi ni hatari, sawa? Risasi kama risasi, lakini kama haijapata ignition point ya kuweza kunani, sio hatari. Hizi ambazo tumezicategorize kwamba tunazirelease bila kuzifungua ni kwamba at any time pakitokea condition kidogo tu zinaachia, lakini kuna nyingine mpaka kuwe na kisababisho kikubwa, hizo lazima tuzikague, lakini pia kwenye security ya nchi, shaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kwa purpose mbili, kwa kujua chemistry behind, lakini how the country is secured.
Yeah.
Ndio fact tumefanya. Kwa jibu la swali lako.
Sawa. Na lingine tu dogo, zile kuexport hizi BG kama sodium cyanide ni private au ni transporter ambaye anakuwa na kibali au ni mkemia mwenyewe?
Kuna makampuni ambayo yamekuwa registered na yako qualified, kwa mfano FFT wana qualification ya kufanya escort.
Yeah. Yeah.
Tunaweza tuka subcontract wale wanafanya hiyo kazi, lakini si kemikali zote zinafanyiwa escort.
Kwa majina naitwa Doris Salvatori, niko kitengo cha supply chain, nafanya kazi kama afisa ununuzi na ugavi. Ninawashukuru TASAC kwa kutembelea kwenye maonyesho haya ya nane ya madini, na kunashukuru kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa kama GGM na kitengo cha supply chain kwenye kuclear mizigo yetu na inafika kwa wakati. Mwanzoni tulipata changamoto kidogo, lakini kwa ushirikiano tukaweza kutatua changamoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna changamoto yoyote ambayo tunaifesi kupitia TASAC. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano wenu na tunaahidi kuendelea kufanya kazi na TASAC.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.